Tabora, karibu Toronto.
Leo hii wewe unajiona, unaona fahari gani? Watoto wako wanaenda shule, una hela mpaka unanunua na nyumba. Wenzako waliolima, kuna wengine wamerudi mkono mitupu, hawana hata senti 5. Ni jambo zuri kwa kweli. Sisi uongozi tuna hasira, msituone tumekuja hapa, tumechukizwa mno, na ndio maana sasa tukimaliza huu mkutano wa ufunguzi, tukimaliza tunakaa kama jopo la kamati ya usalama, tutawaita mmoja mmoja, kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Kama wewe ni karani ukaingizwa na wewe mkenge ukachukua mkopo wa riba wa nani wa pembejeo, huna hata shamba, ukapewa dola 9,000, huna shamba. Kama ulipeleka zile dola kwa mwenyekiti, kwa nani akakupa kamisheni yako, ujue na wewe ni ndani leo. Leo siachi mtu hapa. Leo tutabebana na sheria itachukua mkondo wake.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, viongozi wanne wa chama cha msingi cha wakulima wa tumbaku Kisanga wilayani Sikonge mkoani Tabora wamejikuta wakiangukia mikononi mwa jeshi la polisi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kufuatia kuwepo kwa tuhuma za utakatishaji wa fedha za wakulima wavuja jasho wa tumbaku shilingi bilioni 1.2 walizotakiwa kulipwa baada ya kuuza tumbaku yao kwa msimu wa kilimo 2022-2023. Huku afisa ushirika wilaya hii Emmanuel Yela akituhumiwa kujihusisha na ununuzi wa tumbaku katika chama hiki, kujihusisha na utoaji wa huduma pamoja na kushindwa kusimamia kikamilifu utatuzi wa matatizo mbalimbali kwa baadhi ya vyama hivi vya ushirika.
Lakini kilichonisikitisha ni baada ya kuona kwamba wakulima wamelima, mvua na jua imewapata, moshi wa kukausha tumbaku imewapata, leo pesa yote imeishia benki. Lakini ni kwa sababu kilimo hiki hakina faida. Tukajiuliza sasa tumefikaje hivi kwamba kuna watu wamerudi nyumbani mikono mitupu? Tukagundua kwamba kuna wenzetu wachache baada ya kupata ruzuku kutoka kwenye makampuni wakaamua wao wakishazalisha hawatalipa ile ruzuku. Mtu amechukua dola 149,000, mtu amechukua dola 69,000, 48,000, ameamua kulima akaenda kuuza anakokujua ili asilipe lile deni. Matokeo yake wakulima wenzake ndio wamemlipia lile deni. Kwa maana hiyo benki walichokuwa wanaangalia sio ni nani ameingiza, walichokuwa wanaangalia kilichomo mule, tukate tumalize deni letu.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Salha Buriani akiwa ameambatana na kamati ya usalama ya mkoa inafika mahali hapa, na mara baada ya kuingia katika kikao hiki cha dharura kilichohusisha viongozi na baadhi ya wanachama wanaolalamika kutolipwa stahiki zao, akawa na haya ya kusema.
Na mimi niseme tu, Mheshimiwa Rais ameelekeza ile deni ya 2019, zile kampuni zilikuja zikachukua hapa. Mheshimiwa Rais amesema ni lazima tuwabane wakulima warudishiwe hela zao. Na hii tunaanza na hizi AMCOS, na lazima mjue kwamba hatutacheka na watu tena. Milioni 300 mtu mmoja unaamua kuchukua na unakusudia urudishi ili wenzako wakakatwe pesa. Mimi nazungumza, lakini wajumbe wako na ni wakali sana.
Waswahili walisema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Uwepo wa kamati hii ya usalama ya mkoa mahali hapa kwanza ni kutaka kusikia hali halisi ilivyo kwa viongozi hawa ambao wanatajwa kujilimbikizia fedha katika akaunti zao binafsi ambazo nyingine ni haki za wanachama wao.
Hela iliyosoma kwenye akaunti yangu dola 9,710. Baada ya kuingia, meneja akanipigia simu akaniambia kwamba kuna hela imeingia kwako kwa ajili ya kununua magunia, inatakiwa hiyo pesa uitoe unipe. Na kweli mimi kesho yake niliondoka nikaenda benki nikatoa pesa nikamkabidhi meneja kwa ajili ya kununua magunia na mahindi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli hizo pesa ziliingia. Baada ya kuingia benki nikaambiwa pesa nikatoe kwa ajili ya ununuzi wa mahindi chamani na magunia. Siwezi nikasema uongo. Isitoshe, mwezi wa 9 niliachishwa kazi, wakasema kwamba natoa siri za ofisi, na ndipo meneja aliniandikia barua ya kuniachisha kazi. Nikakaa siku 10 nyumbani. Baadaye nikaandikiwa barua ya kurudishwa kazini, nikiambiwa kwamba tumejiridhisha hauna tatizo lolote. Ila baada ya kuitwa nikalishwa kikao, nikaambiwa kwamba wewe ndio unatoa siri za chama.
Mi hela niliingiziwa kweli, lakini ile hela nilitoa na sio kwamba tumeingiziwa. Cha uongozi wa Mazinge ilikuwa inaingia hivyo hivyo, mnatoa mnamkabidhi meneja. Sasa hatujui alikuwa anafanyia shughuli gani.
Fedha hiyo alikuwa anakabidhiwa mwenyekiti, anajua kwa matumizi gani. Mimi binafsi nina kumbukumbu ya mwenyekiti nilimuingizia milioni 13,830,000 kwenye akaunti yake kutoka kwenye akaunti yangu.
Aliniambia kwamba hii fedha naomba uniingizie, niwekee kwenye akaunti yako ya, na ina mfumo wa kuwa kwamba afisa ushirika ana shida nayo ataikopa baadaye atairejesha. Huo mfumo, na sasa hivi nina document hapa ambayo nilipostia.
Yaani tangu niingie katika madaraka tangu niingie 2021 nilikuta kuna shimo la chama cha msingi ambapo wakulima tulikuwa hatulipani kwa 100%. Naongea kweli mkuu? Naam, naongea kweli mkuu. Ilikuwa ya mkopo pamoja na malipo ya tumbaku. Ni wote wakulima wote tulikuwa tulilipwa katika hiyo cheki.
Kisanga AMCOS yenye jumla wanachama 303 kwa msimu wa kilimo 2022-2023, wakulima hawa walizalisha kilo 712,000 na kulipwa dola za Marekani milioni 1.6, ambapo sehemu kubwa ya fedha hii imetumika kulipa deni benki ya NMB na kuacha zaidi ya wakulima 131 wakiondoka mitupu kana kwamba hawakushiriki katika kilimo hiki.
Meneja huyu ukiangalia mtiririko wa fedha alivyokuwa anavyozigawa anajua mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wa mkoa, mimi naomba jambo moja. Tunaomba uchunguzi wa kina sana, kwa sababu kujaribu kuangalia fedha hizi zilikuwa zinagawanywa kwa kuzungumza kwa mpango. Kwa hii mipango ya kusambaza fedha mpaka kwa dereva wake ni mpango ambao umetengenezwa na yeye.
Anasababisha hadi leo hii si familia zetu zinahangaika, zinateseka, zinalala na njaa. Tulikuwa tuna vyakula tumevimaliza, tumeviuza sababu hela ya tumbaku hamna. Alafu leo hii mwenyekiti anasimama anaongea kwamba wakulima wamelaza madeni kwa kutosha tumbaku. Toka tarehe 30 ilikuwa mwezi wa 7 walisema kwamba wakamatwe na wahujumu uchumi hawa, sio wadaiwa. Hadi leo hii ninavyoongea mimi familia yangu inateseka kwa sababu ya kiongozi mwenyekiti wa chama cha msingi. Nimemkuta makaimu wake. Baada ya kumkuta ofisini aliniambia nenda ukanishtaki kokote. Wewe ni msanii wangu unaimba. Nenda ukanishtaki sehemu yote. Yupo hapo bwana Magubiko.
Tukaitishwa mkutano sisi wakulima wa chama cha msingi Kisanga tuanze kukata madeni yasiyojulikana na tukaitikia kulipa madeni yasiyojulikana. Mwenye kilimo kikubwa alikuwa anakata dola 600 mpaka 300 mpaka 400 ndani ya miaka miwili. Hebu naomba leo mwenyekiti wa chama cha msingi anisaidie tuichangie kiasi gani hilo deni.
Mimi tumbaku yangu nilitaka nije paka kwa mkuu wa wilaya kuiuza hiyo tumbaku, kwamba niuze kwa utaratibu, kwamba je, nitalipa? Nina vitendea kazi pale, nimechukua watoto wa watu wasiopungua watu 32 na walipa nini kama tena uko na nini kuangushia tumbaku kwenye chama cha msingi nikose hela? Lakini wakanithibitishia mbele ya benchi lao, wakaniambia kwamba wewe leta tumbaku, madeni tumeshamaliza, sasa tunalipa ili nani, tukishauza ili tunalipa malipo. Na siku ya soko mimi nikawepo, tuliokuwa kwenye orodha, nikashangaa wenzangu wenye mitumba kuanzia 400 500 hawakufikisha mitumba. Wa kwanza ni Marwa Ndima alikuwemo kwenda kubeba ile tumbaku, mpaka nikawalazimisha mheshimiwa diwani, nikamwambia mheshimiwa diwani, umeona Marwa Ndima kina nani kule hawajaleta tumbaku, ina maana mimi nimeliwa njama, nije niuze tumbaku yangu nikose fedha.
Baada ya kusikilizwa kwa maelezo ya pande zote mbili, kamati ya usalama ya mkoa kwa takribani saa 6 mfululizo ikafanya kazi yake ya kufanya mahojiano ya kina na viongozi na wajumbe hawa kama alivyoagiza mwenyekiti wa kamati hii Mheshimiwa Balozi Batilda Salha Buriani, na haya ni baadhi ya mapungufu mengi waliyoyabaini kutoka kwa wahusika hawa.
Karani anaandikiwa pesa akachukue dola 9,000, 7,000, 10,000, na ukiwauliza wale hawana hata shamba. Sasa huu mkopo ambao wanachukua wakulima kwa ajili ya pembejeo na mambo mengine, anaandikiwaje karani, anaandikiwaje dereva? Majibu tuliyopata hayakuturidhisha. Mtu anachukua magunia ya mbolea 200 wakati anaweza anaweka chache 10, 15 ambazo haziendani na kiwango kile cha pembejeo anazochukua. Lingine tumegundua kwamba kulikuwa kuna usimamizi hafifu kwa upande wa viongozi wetu na hasa afisa wetu wa ushirika wa wilaya. Lakini pia tumegundua kwamba kuna kuhusishwa kwake moja kwa moja na shughuli za tumbaku kwa maana ya ununuzi, lakini hata kuingia katika biashara nyingine za kusupply.
Na sasa kilichofuata ni maazimio yanayohitaji utekelezaji wa haraka, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
AMCOS ya Kisanga imekuwa na kisanga kweli na changamoto kubwa. Hivyo basi, kamati, wajumbe wote kwa pamoja, baada ya kutafakari na kuwasikiliza kila mmoja, tumebaini kwamba wako watu wanatakiwa waende wakasaidie vyombo katika mambo mbalimbali. Wale wote waliotorosha tumbaku kwa hakika tutawapata, na tukishawapata, mimi ningeomba wenyewe wajisalimishe. Baada ya kauli hii leo, Tungetamani kesho tuone watu wamekuja ofisini. Wale wote tunao orodha yao, sitawataja, wajisalimishe kesho ofisini kwetu, ofisi ya mkuu wa mkoa. Watakaoona ni karibu ofisi ya RPC waende wakajisalimishe. Lau hawatafanya hivyo, basi sisi tumedhamiria tutawashika wote. Tunajua jinsi gani fedha hizo watazirudisha. Hatuwezi kuwafanya wakulima wakachukue mkopo juu ya mkopo ili kuwasevu watu ambao wamechukua mkopo na wametorosha tumbaku. Hivyo basi, kwa leo hii tumekubaliana kwamba watakao wataja hapa, Kamanda TAKUKURU, Kamanda RPC, itabidi mwekee utaratibu waende wakatusaidie kuweza kutoa maelezo ya zile changamoto ambazo tumezipata. Wa kwanza, afisa wetu wa utumishi wa ushirika Bwana Emmanuel Yela, afisa ushirika wa wilaya. Naomba pia Musa Idi Ngozi ambaye ni mwenyekiti wetu wa sasa wa AMCOS. Maskari mko eh? Maskari? Naomba mwende nao hawa. Athmani Shabani Malale. Mwingine ni Amina Rafael ambaye ni meneja sasa, na wewe ulipewa dola 9,000. Lakini mwingine ni Pendo Jairos. Kwa hivyo nyie itabidi muende mkatusaidie wakati sasa tukitafuta hao mapapa ambao wamechukua fedha nyingi. Tumewapa siku 3 mpaka Jumatatu fedha hizi zirudi, lakini kesho wote waripoti ofisini. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.